Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, tafadhali naomba usubscribe, na kama usha subscribe asante sana. Leo nimewaletea njia rahisi sana kumarinate matumbo ili kuondoa harufu ama uvundo ama kupia shobo kwa njia rahisi sana, na pia kufanya matumbo yako yaive mara moja. Kama tunavyojua matumbo yanachukua time. Kwa hiyo ukiya marinate kama hivi hayachukui muda kuiva, na naomba ujaribu njia hii. Kwanza kabisa utakatakata matumbo yako na uyaoshe kama unavyoona, uweke kwenye either kibakuli ama sufuria, na ublend ama ugrate kitunguu maji na tangawizi mbichi kwenye matumbo yako kama unavyoona kwenye hiyo video. Na si lazima kama una grater, si lazima ugrate, unaweza ponda kutumia kinu ama pia unaweza blend. Kwa hiyo baada ya hapo kama unavyoona matumbo yako, utahakikisha umeweka kitunguu cha kutosha ama tangawizi ya kutosha ili ondoe hiyo harufu mbaya na pia yawezeshe kuivisha matumbo yako mara moja. Rahisi kuiva like ukiyapika hivi bila ku ya marinate. Na utaweka turmeric kidogo, na utaweka curry powder pia kidogo, na bila kusahau paprika, utaweka paprika. Na pia kando na hivyo hizo spices na viungo, pia kuna limau. Limau kama tunavyojua, limau linaongeza ladha, limau linaongeza appetite, yaani appetizer. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia ukiweka. Kama huna limau unaweza weka ukwaju, unavurujia ukwaju, unaweka kidogo. Kama unapenda limau basi ni vizuri utumie limau ama ndimu. Na baada hapo kama tunavyoona utachanganya. Narudia tena, kama mgeni katika hii channel, tafadhali naomba ni support, usubscribe my channel na pia ulike and give comment. Na utachanganya matumbo yako kama unavyoona kwenye hiyo video. Hakikishe matumbo yako yamechanganyikana vizuri, na hatukusahau chumvi, tumeweka chumvi. Hakikishe viungo vyako yani matumbo yako yamekolea vizuri viungo vyako ambao tumevitaja kwenye hiyo video. Na baada hapo utaviweka kwa takriban dakika 30 hivi, na huo ndo muonekano wake. Kufikia hapa tutakuwa tushamaliza. Kwa hiyo ni kuchemsha, either unaweza chemsha from hapo unaendelea vile utakuwa unapenda, lakini vizuri zaidi uyachemshe kwa takriban dakika 10 hivi, ama uhakikishe mpaka yale maji yake. So alikuwa ametoa toa maji, uhakikishe maji yake yamekauka vizuri. Na baada hapo, kama haya matumbo yangu sikuongeza maji mengine, yalikuwa yameiva mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Na alikuwa nimezoea kuchemsha matumbo, unachemsha matumbo kama unachemsha maharagwe, lakini kwa hii njia hii ilikuwa so amazing. Kwa hiyo nimependa kushare na nyinyi ili at least mupunguze hiyo gharama ya kuchemsha matumbo kwa kumaliza gas ama pia makaa. Kwa hiyo ni njia rahisi sana. Kama wewe ni unapenda matumbo, hii ni njia rahisi sana ya kumarinate matumbo yako na pia kuhakikisha yanaiva vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.